Ya Samia, ya waziri wa maji, RUWASA juu.
Hiki kikundi tunaweza tukakitumia na maeneo mengine.
Mungu awabariki sana.
Kesho nitamwachia meneja wa mkoa shilingi 500,000 awakabidhi kikundi, kwa sababu wameimba wimbo mzuri sana. Tunaweza kuzindua miradi mingine kwa kukialika kikundi chetu hiki cha Paradiso. Ninyi watu mna shukurani kubwa mno, kwa sababu mradi huu sio mradi mkubwa sana, lakini bado mmeonyesha shukurani kwa hicho kidogo mlichopewa. Ninawapongezeni sana watu wa Paradiso. Lakini na mimi nitumie fursa hii kuwapongeza watu wangu wa mkoa na wa wilaya. Meneja wangu wa mkoa ni jembe. Kwa hiyo naomba muendelee kuwapa ushirikiano ili wahakikishe hakuna mama anayejitwisha ndoo kichwani. Tuendane na kauli ya Mheshimiwa Rais wetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye amejipambanua dhahiri kwamba hataki kusikia ndani ya uongozi wake mama kuendelea kujitwisha ndoo kichwani, anasafiri umbali mrefu kwa ajili ya maji. Na kama kuna jambo ambalo nadhani ataacha rekodi Mheshimiwa Rais ni kwenye eneo la sekta ya maji, ambayo ndio kero kubwa kwa wananchi, hususani akina mama. Kama maji hayajafika maeneo yote, namwagiza meneja wa mkoa ahakikishe maji yanafika maeneo yote. Kana hii ilikuwa awamu ya kwanza. Awamu inayofuata sasa ni kuweka miundombinu ifike maeneo yote, ili mtu anapotaka kujiunga ndani ya nyumba yake iwe rahisi, asiingie gharama kubwa. Sasa kupitia sera ya maji na kupitia msisitizo wa Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, waziri wetu anahangaika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama kupitia mradi ambao unakuwa endelevu. Kwa hiyo niwaombe chonde chonde wana Paradiso, toeni ushirikiano kwenye hii kamati ya maji ili hii huduma iwe endelevu.